Well, idea siwezi sema exactly zimetoka wapi, ni randomly tu.
Yep.
But production tumefanya ngoma kibao, tukaamua kuchukua hizo tano.
Yep. Yaani tuseme mtu ambaye anataka kuona Susumila amefanya kazi na Dazlah, Susumila amefanya kazi na Ali B, Susumila amefanya kazi na CHIKUZEE, aeke kwanza mezani aone kama kazi haifanyiki. Sio?
Asimamie.
E bwana, Abualy hapa, alafu si unajua mzee, mambo ni mengi, muda ndio mchache, alafu mambo yenyewe ndo hapa bwana. Kuna stories zimetokea, lakini before tuingie kwenye stories zenye zimetrend last week bwana, tunakuja na hii hapa ambapo msanii Susumila Jembe la Majembe amekuja kuachia EP yake ambapo ameweka date tarehe 2 mwezi wa 8 ambapo ndo siku mzigo wa EP unashushwa mjomba. So bwana, tumemtafuta Susumila tupige naye story, lakini bwana siku mbili tatu nyuma kumetokea gumzo mitandaoni ambapo Susumila alipost picha kwenye Instagram page yake ambapo picha ile alikuwepo Susumila, alikuwepo CHIKUZEE, Dazlah Kiducha alikuwa na Ali B pia alikuwepo. Bwana, watu wakapiga mastori kibao sana, wengine wakacomment positively, wengine negatively, lakini bado zote zilikuwa comments. Bwana, imebidi tumtafute Susumila tumuulize kuhusiana na hilo picha ilikuwa inaashiria nini, na pia atuelezee kuhusu EP yake ambayo anaenda kuiachia tarehe 2 mwezi wa 8. Bwana, twende tumsikize Susumila alafu tupate burudani.
Yes, kaka Susumila.
Niambie bro.
Poa, inakuwaje bro?
Poa poa.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, uko live hapa Abualy TV. Nataka tupige mastori kidogo mzee. Sasa bwana, kwanza bwana, congrats kwa EP, tumeona playlist imetoka
Asante.
na tunaona kabisa kuwa umeshirikisha watu wazito, kuna Kaa pale, kuna KO, na kuna ngoma pia naona Very huko. So bwana, hebu tuambie, tupe taswira kamili ya EP yenyewe, uzito wake, wewe kama mwenyewe kama King, hebu tuambie maandalizi ya EP yalikuwaje, hizo pilika za kufanya ideas za hizo ngoma zote, pengine ilikugharimu muda gani ama ilikuwaje, hizo ideas zilitoka wapi?
Well, idea siwezi sema exactly zimetoka wapi, ni randomly tu.
Yep.
But production tumefanya ngoma kibao, tukaamua kuchukua hizo tano.
Yep.
Na process yote imekuwa poa kwa sababu ni kitu I think tulianza kurecord last year huko kama sio mwezi wa 10, 11 hapo hivi. Yeah, so imekuwa process, ni kitu ambacho tumepanga na ma setback hapa na pale, kitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Na kwenye hizo EP hizo ngoma tano zenye umesema ndo tunatoa, pengine utuambie video zake ziko tayari ama maandalizi yakoje pia video, kwa sababu hizi na I think ni audio zenye umeweka hapo, sio?
Yeah, video zitatoka tukiwa tunaendelea.
Yep.
But ya kwanza tuna plan kuitoa Friday.
Tunaitwa?
Friday inakuja.
Oh yeah.
Yeah. Then hizo zingine zitafuata pole pole.
Okay, that's good. So bwana, kwanza congratulations kwa kupiga kazi kama hizo, kwa sababu sio rahisi mzee mtu kutoa EP ambayo ni kubwa kama hivyo tunavyoiona.
Asante, asante.
Na bwana, recently juzi pia kumekuwa na issue nyingi sana mitandaoni mzee.
Kuhusiana na nini sasa?
Yeah, tumeona Instagram yako pale uliweka picha fulani kubwa na kama chini ukasema boys from coast. Na watu walipokea positively sana. Sijui hizo comment ulikutana nazo mzee?
Nimeangalia angalia tu randomly.
Ukapata comments.
Nikaona.
Yeah, so watu wanauliza hii picha ilipigwa wapi ama kulikuwa na mazingira gani ama ilikuwaje picha ikapigwa?
Tulipiga maeneo ya Gatanga huko Murang'a constituency.
Yeah.
Murang'a County.
Yeah.
Gatanga constituency.
Yeah.
Tulikuwa tumeenda tu mkutano fulani na watu wa Royal Media na pia some politicians.
Yeah.
Ilikuwa ni mkutano tu kama ku appreciate ile kazi ambayo yule mbunge alifanya kupitia Kupitia viongozi wengine mpaka ikaenda bunge ya historia ya ringback tones, ambapo hapo nyuma tulikuwa tunapata 15%, lakini sasa hii baada ya hivyo vita vita na huo mswada kwamba sasa hivi wasanii wanakuwa wanapata 41% ya mauzo.
Yeah. Oh, yeah, that's nice.
Yeah, so sisi ndo wale watu ambao tulikuwa tumechaguliwa kutoka Coast kwenda kuattend ule mkutano.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hiyo ni kubwa zaidi, na watu wengi wamesema bwana, ili bango lenye tumeliona tungetamani sana tuone hadi kazi zikifanyika kati ya hawa wasanii. Wewe hiyo unaizungumziaje kama Susumila?
Kila kitu kina happen na wakati wake.
Yeah.
Hiyo ndo inaweza sema. Alafu pia nimesikia sana unaniita king. Mimi nitakwambia sijaita EP King is King kwa sababu najipatia title ya king.
Yeah.
Naita King is King kwa sababu ni kitu ya kila mtu kwamba if you are born for greatness, you are born for greatness.
Yeah. I see.
Yani like kama wewe Mungu amekupangia utakuwa hivi, utakuwa hivi despite anything, yani vita nini ama background yako ama nini ama nini.
Yeah.
So ni kama ku encourage kila mtu ambaye ana kipaji kule nje ama ana kitu chake anataka kufanya ama anakifanya, ajiamini na ajiaminie kwamba yeye amezaliwa kuwa mtu wa maana na hakuna kitu ambacho kinaweza mzuia.
Yeah, bro. It's
So sijaita nijipatie title ya mimi, I don't consider myself a king.
inspiring sana hiyo.
I'm just another musician here trying to make a living, man.
That's good. That's good.
Yeah.
Nimeona a lot of watu wamepost hiyo EP, eh? Hiyo list hiyo ama hiyo poster, na a lot of people walikuwa wanaenda na hiyo jina King. You understand?
Wow, lakini mimi sijajiita hivyo na siwezi jiita hivyo.
That's good. It's inspiring sana mzee. Hiyo imeinspire vijana wengi I think huko nje wenye wako na talent wenye wanatamani wafike sehemu.
Yeah.
So turudi kwenye hii swali ya kusema watu wanasema tufanye kazi, yani wanatamani waone kazi zikifanywa. Ulikuwa unajibu alafu ndo tukarudi huku.
Kazi ndo nikasema kazi ifika time ya kazi kufanyika itafanyika.
Yep. Au sio?
Ama kama mtu anaona anataka kazi ifanyike, pia anatu approach na idea pengine na funding pengine. Unajua pia kufanya kazi sio kitu kikubwa, kwa sababu wale ni watu wakubwa.
Yeah.
So project ikiwa inafanyika lazima kuwe kwa hela ya maana ama kuwe na budget mzuri.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
So pengine hata sisi tunatamani kufanya, lakini hatutaki tufanye kitu alafu tu disappoint watu.
Yeah, yeah, of course.
Unanielewa? Pengine hatuna hizo budget ama hatuko tayari. So kama kuna mtu mwenyewe ambaye anaona amefurahishwa sana ama atafurahishwa sana na watu wakikaa wakafanya kazi pamoja, ajitokeze, aeke mpunga mezani, watu watafanya kazi.
Yep. Au lakini wasanii wenyewe wako fresh.
Hakuna shida, mimi hakuna shida yoyote.
Yeah, that's
Unajua hizi vitu zote tunafanya tunatafuta unga.
yeah, exactly. So I think pia Ali B aliongelea kuhusu hilo swala akasema like watu hawana beef, ni watu tu wanaekelea beef, lakini ni kazi pia. So I think pia Susumila pia umekuja umesema same thing, kuwa mtu kama yuko ready na amekuwa inspired, anaona fulani na fulani anaweza fanya kazi, aike mkwanja mezani, watu wapige kazi.
Na ni hivyo, unajua sote tunatafuta.
Yeah.
Yeah, so anyone ambaye ana feel, mtu ambaye ana feel anataka ama angependa kuona
Bwana, yaani tuseme mtu ambaye anataka kuona Susumila amefanya kazi na Dazlah, Susumila amefanya kazi na Ali B, Susumila amefanya kazi na CHIKUZEE, aeke mkwanja mezani aone kama kazi haifanyiki. Sio?
asimamie.
Yeah, that's good bro. Na mi tumefurahi sana kusikia hilo. Sasa bwana Susumila, naona uko mashughuli pia. So bwana, hebu kwanza bwana tuku big up kwa kazi umeifanya since way back hadi saa hii, na I think umekuwa inspiring kwa vijana wengi ambao wako na talent na wenye wametoka kwenye humble background pia wana imani kabisa, wakikuona wana imani kuwa kila kitu kinaweza fanyika.
Asante, asante. Na hicho ndo kitu ambacho mimi ningependa watu waone kwamba mimi ni kijana tu ambaye nimekulia mitaa ya Bombolulu Mwandoni.
Yeah.
Nimefanya kile nafanya, watu mtaani walikuwa wananiona kama mimi ni chizi, lakini sasa hivi nimekuwa nimefikia mahali kwamba naweza nikakaa na watu wa maana, tukakaa tukapanga vitu, naweza kujisimamia mimi na familia yangu, nikafanya vitu ambavyo pengine hakuna mtu muziki anaweza kufanya vitu kama hivyo.
Okay, poa bwana Susumila, tumefurahi kwa muda tuliokuwa na wewe bwana, all the best, na tunangojea EP mzigo ushuke, sisi tuende nao mzee.
Pamoja sana.
Okay, poa, thanks bro, nice time.
Okay.
Kiwazi.